Macho yako yametazamaje dakika 90 zote za mchezo, Simba akitota ugenini mabao 3-0?
Ya, mechi ilikuwa ngumu kwa upande wa Simba, lakini sitaki kusema moja kwa moja kwamba labda Simba hawakuwasoma zaidi ASEC, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo nilitarajia kuona Simba anavifanya dhidi ya ASEC lakini havikufanyika. Kwa mfano kuwalinda watu ambao wanaonekana kuwa hatari zaidi. Namzungumzia Stephane Aziz Ki, lakini pia Karim Konate na hawa mafullback wao wawili, Salif upande wa kushoto, lakini pia na huyu mlinzi ambaye alitoa cross ya goli la pili, mlinzi wa kulia.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hao? Ni wachezaji ambao wameonekana kufanya vizuri zaidi kwenye mechi za ASEC ambazo wamefanikiwa kupata goli.
Ndio.
Hao mafullback katika mechi zao tatu nne zilizopita walikuwa wanasukuma mashambulizi kutoka maeneo mengine kwenda kupeleka hizo assist ama hiyo mipira Karimu aweze kufunga ama Stephane Aziz Ki aweze kufunga. Ukiangalia goli la pili limetokana na mpira ambao umetoka kwa beki wa kulia jezi namba 5.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia mazingira muda mwingi zaidi upande wa kulia wa ASEC, upande wa kushoto wa Simba ndio ambao umefanya makosa mengi ambao sasa kusema magoli yote mawili yametokea upande huo huo. Kwa hiyo ukiangalia namna gani ambavyo Simba wamecheza, kana kwamba kuangalia zile sehemu sahihi za kuzilinda ambazo zimeonyesha ama tulikuwa tunaziona kama sehemu hatarishi na zimeweza kufanya kazi kwa upasavyo zaidi. Lakini kwa Aziz Ki na Karim Konate, namna gani ambavyo kiulinzi Simba walifanya makosa. Ukiangalia leo hii hata kwa upande wa walinzi wakati wa Simba, namzungumzia Enoch, namzungumzia Joash Onyango, wamefanya makosa mengi.
Na Joash Onyango Acheng.
Kama wangekuwa wanapigwa pressure ya kutosha, pengine tungekuwa tunazungumza makosa mengi zaidi ambayo wameyafanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini kama Simba waliwastadi, basi haikuwa kwa 100% kiasi ambacho watu wale ambao tulikuwa tunawazungumza au tulikuwa tunawahisi ndio wamekwenda kufanya kitu sahihi katika mchezo husika.
Aina ya mabao ambayo Simba wamefungwa kwenye mchezo leo, Salama Ngale, tunaweza tukailaumu safu ya ulinzi kwa maana ya poor marking ambao walikuwa nayo, ama wewe unasemaje?
Imeamua mchezo.
Si kwamba sana Aidan, kwa sababu ukitazama Simba walikuwa na watu wengi katika boksi lao, lakini walikuwa wamejipanga namna gani, ndio changamoto ambapo ilianzia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaonekana kumkaba mtu specific, kila mmoja alikuwa amekaa kwenye nafasi.
Box lao.
Kwa hiyo kama unakaba kwenye nafasi, maana yake unatakiwa kuwa na uwezo wa kunusa hatari kwamba mpira utapita hapa, lakini ukishindwa hivyo, nenda kamkabe mtu ili mgombee huo mpira ili uwini wewe na uondoe hatari katika lango lako, kitu ambacho Simba ameshindwa kufanya. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo imefanya Simba kuruhusu haya magoli.
Sawa sawa, tuangalie pia sasa tukio ambalo limejitokeza kwenye huu mchezo ni tukio la penalty ambalo Aishi Salum Manula amesababisha na akapatiwa kadi ya njano. Kwanza lilikuwa ni tukio halali la penalty au la? Tuanzie hapo Salama Ngale.
Ni Kwame tena kwa mara nyingine mfungaji wa bao la kwanza, na ulikuwa ni mpira ambao ulipigwa kwa nusu nusu, aidha Aisha akaucheze ama Kwame aende akaucheze pia. Unamwona Aisha anaenda kumuingia, sio kucheza mpira, kaenda kumgusa ama kumsukuma. Na Kwame pia aliweza kumhadaa vile vile Aishi Manula, kwa sababu katika engo ambayo Aisha alikuwa anajua anaenda kugusa mpira, jamaa akampelekea mwili moja kwa moja.
Aishi Manula.
Kwa hiyo Aisha kucheza mpira akaishia kumgusa kwenye mwili wake na mwamuzi akafika kwa mkwaju
Ndio.
Yes, na kwangu mimi kwenye build up kuelekea kwenye hii penalty, kabla ya madhambi ilikuwa ni counter of course ambayo ASEC walifanya.
penalty.
Ukiangalia ilikuwa ni mazingira yale yale ambayo yalipelekea Simba kuconcede goal la kwanza. Kwame alikuwa ana attack kwenye open space huku juu, hakuwa na defender hata mmoja ambaye alikuwa anatazama upande alikuwa anashambulia. Wote walikuwa wana concentration yao kwenye upande huu ambao alikuwa ni Stephane Aziz Ki, I think alikuwa na mpira.
Yes. Ndio, nakumbuka. Ndio.
So ni goal nyingine, I mean ni incident nyingine ambayo ilitokana na marking mbovu ya walinzi, kushindwa kutrack mikimbio ambayo inafanywa na hawa attackers wa ASEC Mimosas na
Ya walinzi. Mwishoni hapa tumeshuhudia kwenye possession Simba akiongoza.